الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni ndugu zangu, najihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufaulu hapa duniani na akhira kupatikana kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio tunapata saadatu darain. Ayuha alahbabu fillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala alotuomba ametufanya tuishi na watu, na kwenye kuishi na watu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba ni kwamba kuna siku mara itakuwa hatusikizani, kuna mara tutakosana. Ndio unaona mtu anakosana na mtoto wake, anakosana na bibi yake, anakosana na jirani yake, anakosana na ndugu zake, mpaka mamake na babake. Makosa si kukosana, ni baada ya kukosana wale ulokosana na wao utaamiliana na wao vipi? Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala alotuumba anajua, akasema ya ibadi innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, usiku na mchana nyinyi mwateleza. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi ni mwenye kusamehe madhambi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatuambia kullu ibnu adama khata, kila mwanadamu aliyoumbwa ni khata, lakini bora wale wenye kukosa, khairul khata'ina at-tawwabun, wale wenye kuelewa kwamba mimi nimekosa nitafute msamaha, kukubali kutafuta msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni yapi sana sana yanapeleka watu peponi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mambo mawili, akasema taqwa Allah wa husnul khuluq, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul khuluq, na tabia mzuri. Na hakuna tabia mzuri sana aliyojipamba nayo zaidi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikapeleka wengi kusilimu kama tabia ya al-afwu wat-tasamuh, kule kusameheana. Mtu ameteleza akakosa akafanya, kwamba na wewe ukawa na roho na moyo wa kuweza kusamehe. Kule kusamehe ni alama kwamba imani yako iko thabit, quwwatul iman. Otherwise huwa amenitenda nitamtenda mara 100. Wewe pale humridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, mridhisha sheitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata mtihani, Saidina Hamza alipoumizwa kinyama, walimuumiza vibaya sana, alitaka kulipiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mola subhanahu wa ta'ala akamsisitiza, akamwambia kule kusamehe ndiyo bora zaidi, ndiyo afdal. Hasa quwwatul iman ni alama kwamba wewe ni mu'min kweli, naweza kulipiza, naweza kufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nasamehe. Wa salamatul qalb ni alama kwamba wewe moyo wako ni msafi. Ukilala unalala alhamdulillah, sina chuki na mtu, sina hasadi na mtu, sina hikdi na mtu, alionitenda alionifanya nimemsamehe, kwa sababu mimi pia hukosa, mimi pia nataka kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mola subhanahu wa ta'ala akawasifu wenye kusamehe kuwa mbala wao minal muhsinin, ni kwenye wale anawapenda Mola subhanahu wa ta'ala, akasema walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin, wale wenye kwamba zimekuzingira zile hasira ukazimeza ukazikalia hasira zako na ukaweza kutokwenda kulipiza, walafina anin nas, ukasema na mimi kwa ajili ya Allah nimesamehe, wallahu yuhibbul muhsinin. Unaingia kwenye watu almuhsinina, wema, na utapata kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengi wetu mtu akawa amekutenda, amekufanya mambo, Unaonekana wewe ni mwanamume kweli ama ni mtu sawasawa, ukienda ukilipiza, pige, mfanye, mfunge, mfanye yote, utaonekana na wewe. Otherwise kiwa wewe umesamehe, utaonekana kwenye jamii wewe ni dhaifu sana, wewe waogopa, wewe nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza. Mwenyezi Mungu kule wewe kusamehe si kwamba umedhalilika wala huna nguvu wala huwezi kulipiza. Mwenyezi Mungu hukupa ushindi na hukupa daraja kwa yake yeye, manake hiyo ni sifa yake yeye ya kupenda kusamehe. Nyanya Aisha, Sayyida Aisha radhiallahu anha alipoulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nana yetu akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hizi siku 10 za mwisho wa Ramadhani dua gani bora ya kuisoma mara kwa mara? Akaambia, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ni mwenye kusamehe, wapenda kusamehe, basi nisamehe na mimi. Siwa sisi muamala wetu na wanadamu wenzetu tunavyoamiliana, lau Mola wetu akiamiliana na sisi hivyo, sisi ni wa motoni. Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake, utafanya makosa, utateleza, ufanye madhambi sampuli yote, miaka 70 wa maasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukarudi ukamnyenyekea, ukayakubali makosa yako, zikapatikana zile shurutu tauba, kwa muda mchache Mola Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yake yote yale, akusamehe Mola, bal akubadilishie, ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, akubadilishia kufanya mazuri. Lakini sisi wanadamu ni completely opposite. Sisi mtu umtende mema, ufanye mazuri, uende na yeye miaka yote, siku moja ukose wewe, ukose siku moja, ndio sisi mpaka kwenye wasia wa kufa hutia, mimi sitaki tena kuzungumza na wewe, sitaki tena mambo yako, usifike tena kwangu, nikifa usinizike, usifuate jeneza langu, mpaka huenda kwenye maneno mazito mazito, mpaka Jibrili akishuka, mimi sikutosamehe, sikusamehe. Subhanallah, mtu alifanya yote mema yote. Je, Mwenyezi Mungu akiamiliana na sisi kihivo kwamba ukikosa mara moja sitokusamehe, sisi sote tutaenda motoni. Hasa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, As-Sayyida Aisha alikwenda pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba kwenye vita. Baada kwamba mmaliza, wako njiani wanarudi, jeshi limeondoka. As-Sayyida Aisha radhiallahu anha wardaha akabaki nyuma, ikiwa ni usingizi ama sababu yoyote, akapata wale washaondoka tayari, akapata moja kwenye masahaba na ngamia wake, akamwambia vipi mama wetu? Akaambia wale ameondoka. Akaambia basi nifuate mimi pole pole twende mpaka tuwapate, usiwe na wasiwasi. Akaenda na yeye, akaenda na yeye, akaenda na yeye mpaka kufika kwenye jeshi kule. Kufika pale tayari maneno yameshaanza kuenea kwamba amezini, alikuwa nyuma kufanya vitendo zake na nini, na wale ambao walikuwa wakieneza yale maneno miongoni mwao ni familia ya Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu arda, ni wale ahli yake ambao maskini waliohamia Madina alikuwa akiwasaidia na kuwalisha. Allah subhanahu wa ta'ala baada muda akateremsha Qur'ani kueleza kwamba Aisha hakufanya haya machafu, amezuliwa, haya maneno yote yamezuliwa na watu. Sayyidina Abubakar alipota habari kwamba hawa ndugu zako wa karibu ambao unawalisha unawaangalia ni walikuwa wenye kuchangia na haya maneno machafu haya, akakasirika sana, akasema kuanzia sasa mimi sitaki muamala na wao, nimewakatia kile nawapa kila kitu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akateremsha haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala si hivyo anavyotaka mtu mwenzako akiteleza liwe libaya kiasi gani, akishateleza wewe uwe na moyo wa kuweza kusamehe. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaa ameteremsha haya, akasema baada aya mrefu kipande cha mwisho akasema waliyafu Walyasfahu. Mwisho akauliza suala Mola, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Asema wasamehe hao, na alafu safisha moyo wako, usishike zile hiqdi na hasadi na nini yote yale, samehe. Alafu watasafuh ni mambo mawili mbali mbali. Kule alafu ni kusamehe na ilhali unaweza uwezo kulipiza. Atasafuh ni kwamba wewe, mimi moyo nimeutoa yale mambo, si kwamba kila mara nakumbusha, sasa kumbuka siku fulani umenitenda, wakumbuka kadha. Haya maneno sitoyarejelea tena, nimefunga kesi yake, faili imedestroyiwa, khalas. Atasafuh, safisha moyo wako, usilale nayo ndani ya moyo. Mola akasema ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ikiwa wewe umekataa hutaki tena kuwasamehe, je, na wewe huna tamaa na kusamehewa na Mwenyezi Mungu kwenye makosa yako? Sayyidina Abubakar pale pale akasema, napenda kwamba na mimi kusamehewa na Mola wangu, na mimi nimewasamehe, tazidi kuwafanyia mazuri. Sasa ni muhimu nawe unapokuwa umekuwa umekata kata nini decision yako kwamba mimi sitokusamehe sitokunini, kumbuka tu hii ni swala. Mola anasema ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivyo unavyofanya na wewe je, hutaki hupendi Mola Subhanahu wa Ta'ala kusamehe madhambi yako? Ndio ni muhimu. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye mambo matatu kwenye Qur'ani ameyataja. Mambo mengi yaliyotajwa malipo yake tumeelezwa: toa sadaka moja kwa mara 10, kwa mara 700, alhasanatu bi'ashri amthaliha na mengine. Lakini kuna mambo matatu Mola Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana malipo kwamba ni makubwa, hakuyataja wala hakuwachia malaika kuandika, akachukua yeye mwenyewe dhamana kwamba ni yeye atawalipa watu kama hawa wenye kufanya mazuri kama haya. Mfano ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwenye kufunga kwenye hadithu al-Qudsi Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema as-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na ni mimi ndio nitalipa, ni mimi. Manake malipo ni makubwa sana. Mwenye kulipa ikiwa ni tajiri sana, ni mkubwa sana, wewe basi automatically unajua atakachokupa si kidogo. Mfano tu ni mtoto mdogo hapa miaka 7, akwambie wewe ukija alafu mimi nitakufurahisha, sema pengine shilingi 20 ama dala atanipa manini. Aje imamu msikitini akwambie inshallah leo jioni mimi nitakufurahisha, pengine atasema 100, 500, 1000. Lakini awe amekuja president aseme leo wote hawa 1000 moja, huyu niwachie, huyu ni special, nitamlipa mimi. Utafikiria kwamba huyu president atalipa na mimi 1000. Unajua automatically pengine ni 06 1 million na kwenda enda mbele. Na kaifa ikiwa mwenye kulipa ni Allah subhanahu wa ta'ala, King of the Kings, Allah subhanahu wa ta'ala, tajiri ya matajiri wote. Basi akisema kwamba mimi ndio nitamlipa huyo, ujue basi malipo ni makubwa sana. Lingine Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyochukua dhamana kwamba ni mimi nitalipa ni kusema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, wenye kufanya subra, mtihani umepata, mtu amekutenda akakufanya, ukafanya subra ukasamehe, bighairi hisab, akiwaambia Mola Subhanahu wa Ta'ala mimi nitakulipa bila hisabu, ni malipo makubwa sana. Na amali ya tatu anayopenda Mola Subhanahu wa Ta'ala akachukua dhamana kwamba malipo ni makubwa sana ni hili kusameheana. Akasema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, mwenye kusamehe na akafanya linalosuluhi, akafanya mazuri baada yake, fa ajruhu ala Allah, malipo yake ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni tabia mzuri sana Mola Subhanahu wa Ta'ala akiweza, Mola anaweza kukupa ukiweza kuitumia ile tabia ya kuweza kusamehe, kusafisha moyo wako, ni moja kwenye neema kubwa sana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukirimu nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kuieleza husnul khuluq Ambayo waambiwa yashinda ibada zote. Hakuna atakayepata daraja kubwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Manake ibada zote. Leo mfano ni Ijumaa, watu wanamswalia Mtume dunia mzima, mabilioni ya sala apelekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, takriban bilioni 2 wa Waislamu dunia mzima tasali salatul Jumaa, wasome suratul Kahfi, waende kusali na mengineyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kuonyesha watu khairi yoyote ni kama amefanya. Hasa aliyotuonyesha sote nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote inaenda kwenye mizanul hasanati kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa yeye atapata daraja kubwa sana, na akatueleza mwenye kupata daraja kwa jirani na mimi, amali moja ambayo itakupeleka kwa jirani na mimi, akasema ni tabia mzuri. Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan ama manzilan yawm alqiyama, akasema hasinukum akhlaqa, wenye kuwa kupendwa zaidi na mimi na kuwa jirani karibu zaidi na mimi siku ya Kiyama ni wenye tabia mzuri, tabia ya kuweza kusamehe. Na tabia mzuri unaambiwa ni kwamba antasila man qata'ak, mtu amekukata hataki kuzungumza na wewe, wewe kujaribu kushikana na yeye. Wa tu'ti man haramak, mtu wewe ukienda kumlilia una shida zako hakupi, wewe mpe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, muonyeshe njia ya kwenda ni hii. Alafu watafu amman dhalamak, na mtu alokudhulumu amekutenda akakufanya yote, wewe kumsamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo umeonyesha kwamba wewe umefuata mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hasa ya ahbabu fillah, tuangalie tu kwa ufupi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa ametuonyesha mfano mzuri wa kusamehe, mpaka ilopeleka wazungu wengine wakisoma historia na sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine wanasubmit automatically. Tuko uzunguni, tuko tunatembea kwenye dawa na tunaona moja kwenye kisa cha ajabu ambacho wengi waathirika sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam mji wa Maka walipigwa, walifukuzwa, masahaba wakauawa, mali yao yakanyang'anywa, mji wake mpaka kutoka Mtume aangalia mji wa Maka anasikitika, akasema ewe Maka ni mji mtukufu wewe duniani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mji wewe mimi nimezaliwa, lau si watu wako kunitoa mimi singetoka. Yatolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku ana huzni, yatafutwa kuuawa. Mwenye kuleta kichwa chake amesema ngamia mia. Akakimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajificha kwenye Gharu Thauri siku tatu, kutembea mpaka kwenda Madina. Akaenda akaiandaa jeshi yake kubwa ya watu 10,000. Fathu Makka mwaka wa 8 baada kwamba amekwenda baada ya miaka 8, akaja na jeshi ya 10,000 Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wamekuja na wengine wako tayari kulipiza mali yao, mambo yao, kina Bilali walivyoumizwa, kina Mus'ab ibn Umair na kina Ammar ibn Yasir na wengine wengine, watu taabani, wengine walikuwa wanataka kulipiza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa masahaba wanachukua mapanga zao kutayarisha, leo hawa makafiri tutawaonyesha. Akasema al-yawma yawmul malhama, ni kuwaonyesha hawa kukatakata hawa na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilisha akasema al-yawma yawmul marhama, ni siku ya kurehemeana. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwazingira wale makafiri akawauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, mwadhania leo mulotutenda mukatufanya yote, na sisi leo tutawalipiza vipi? Na huku akitetemeka, hawana silaha za kutosha, hawana manpower, watu wa kutosha, masahaba 10,000, Maka imezingirwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni leo tumewasamehe kabisa.
Toa oda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna tena kuuawa wala kuumizwa wala nini. Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni tumesamehe. Akhlaqi ya ajabu. Leo watu wengine, mtu akipata fursa, amepata kila kitu alokutenda alokufanya, mtu anampiga mara mia kumwonyesha asiregelee tena asifanye. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ile rahma aliyoonyesha ilipeleka masahaba watu wakabadilika kwenye makafiri, wakawa ni masahaba wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ingine Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha umuhimu wa kusameheana. Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwenye masiku alikuwa ametoka kwenye vita, wamechoka masahaba, wamekuwa wameamua kupumzika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam apumzika, na huku upanga wake ameweka juu ya mti, akawa yapumzika, apate adui kafiri amempata Mtume unprotected, lakini ana protection ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba amechoka, wanapumzika, wanalalala, akampata Mtume peke yake na upanga uko hapo, akaushukisha yule adui kafiri. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yamna'uka minni, leo haya hawako hapa, kwa peke yako, silaha iko mkononi kwangu, nani atakuhami leo? Nani atakusave leo wewe Muhammad? Akamwambia Allah, Mola subhanahu wa ta'ala. Ikamwingia hofu pale pale, kwa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, ule upanga ukaanguka chini, akauchukua bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamregeshea swala lile lile, akamwambia waman yamna'uka minni, na wewe sasa nani atakusevu? Mimi Mola wangu amenisevu, na wewe? Wewe Muhammad ni hivi, wewe ni mwema, wewe ni mzuri, niache mimi niende. Mtume sallallahu alaihi wasallam amsamehe, akamsamehe, akaenda zake. Dini yetu ni ya kusameheana. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu arda, sahabiyun jalil, aliyopata kuzikwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alizikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaenda Madina, utaona wa pili wake ni Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu arda, wa tatu ni Sayyidina Umar. Sayyidina Umar sababu ya kusilimu kwake ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliona Umar ibn Khattab na Amr ibn Hisham Abu Jahl, akasema ya Rabbi, moja kwenye hawa wawili lau ungeniletea tu upande wangu Uislamu ukapata nguvu. Sayyidina Umar ama kafiri walimpanga, alikuwa ni simba akitembea. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe hata shetani akikuona badilisha njia, anavyokuogopa. Akawa wameamua hapa atakayemweza Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumaliza kumuua ni Umar. Wakampanga pewa panga zake kwenda kutaka kumkata Mtume sallallahu alaihi wasallam kichwa. Sayyidina Umar huyo akaenda akakutana njiani na hasira zote, akakutana njiani kwenye kwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakutana na sahaba mwingine akamwambia, mbona nini hasira zote hizi? Akamwambia, nenda maliza huyo Muhammad. Akamwambia, kabla hayo wewe ndugu yako Fatima tayari ni Muislamu, mume wake ni Muislamu, sio angalie ya nyumbani mwanzo kabla mengine. Akiingia kwa ndugu yake anampata anasoma Qur'ani, anasomesha, kuwatandika, amewapiga kabisa mpaka kulia ndugu yake. Akamwambia, je, ikiwa haki ni mimi na huku wewe wanionea? Akamwambia, iko wapi nionyeshe. Akawa amemsomea Qur'ani pale pale, ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomwombea, Rabbi, moja kwenye hawa niletee kwenye Uislamu. Basi moyo umekuwa kabisa, ulitaka tu kwenda kuingia kwenye Uislamu. Akaenda kwenye Daru Al-Arqam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akijificha pale na masahaba akijifundisha, akiwafundisha Uislamu. Akienda pale kubisha, Saidina Hamza yuko ndani na masahaba wengine, akawa wakitungilia hivi, innahu Umar, ni Umar, ni Umar huyo. Hamza akamwambia, fungulieni, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran, ikiwa amekuja na khairi tuko tayari kumkaribisha, ikiwa amekuja na shari sisi pia tunaijua hiyo shari, karibisheni. Kukaribisha Sayyidina Umar radhiyallahu anhu arda, Mtume sallallahu alaihi wasallam akimshika hivi, ewe Umar, haikufika time na wewe kuzunduka mabudi haya misalamu na nini kila kitu. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Akasilimu Sayyidina Umar. Na Uislamu akuangalia kwamba alikuwa kwenye ushirikina, ilikuwa kwamba yeye alikuwa ni adui mkubwa wa Mtume, ilikuwa ana nia ya kumuua Mtume mpaka akabeba silaha zake.
Uislamu ukawa imetufundisha kusameheana. Alhamdulillah, Umar ndio amesimamia Uislamu, akapigania Uislamu, na dunia mahali kwengi kumeenea Uislamu kwa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala na Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ardah. Akapata sharafu kubwa mpaka kuzikwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, binti yake kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba dini yetu ni dini ya kusameheana. Hiyo alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala akakuwezesha kwamba wewe unaweza kusamehe, akakupa moyo wa kusamehe, ni sababu limaghfirati dhunub, ni sababu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kukusamehe dhambi zako. Mola subhanahu wa ta'ala kukusamehe dhambi zako. Lingine, Mola subhanahu wa ta'ala akikupa taufiki ya kwamba wewe unaweza kusamehe, alafu rif'atun, ni kwamba ni daraja na kuinua Mola subhanahu wa ta'ala, si kujidhalilisha. Leo watu, mtu ila we jirani yako, bibi yako, mtoto wako, wewe uko kunangana, wewe nitakuonyesha mimi, nitafanya mimi na hivi. Majumba mangapi yalovunjika? Wangapi waliwachana? Wangapi waliuana? Wangapi wanachukiana? Ya ajabu, walisema Allah subhanahu wa ta'ala, mirathi, kurithiana mali ameleta na amechukua dhamana akagawanya inavyotakana. Lakini anasema leo mali yamekuwa ndio hugawanya watu kuliko mali yagawanywe, huyu apate chake, huyu apate chake, huyu apate chake. Mali ndio huwagawanya, basi hawazungumzi tena, hawazikani tena, hawataki tena kusameheana. Ndugu baba moja mama moja hataki tena kuzungumza, nyumba hii na hii, jirani hataki kuzungumza. Tumesahau waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ikiwa nyinyi hamtaki kusamehe wala kusameheana, je, na nyinyi madhambi ndiyo yanapeleka watu motoni, madhambi ndiyo yanakupatia hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Je, na wewe hutaki kusamehewa? Ni muhimu sana. Lingine muhimu ni kwamba kule Mola subhanahu wa ta'ala kupa uwezo wa kusamehe inabadilisha adui yako anakuwa ni ndugu yako na rafiki yako. Ilombadilisha Saidina Umar ikamfanya mpaka kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kule kusamehe. Lau Mtume akamshikia hikdi na nini, wewe adui mkubwa, ulitaka kunikata kichwa wewe ulitaka kuniua wewe, mimi sikusamehe mpaka kufa. Saidina Umar angekuwa hivyo, ingewezekana hivyo, lakini dini yetu ni dini ya rahma. Yesterday's history, samehe yaende, lala. Moja kwenye walimu alitaka experiment kuwaonyesha watoto kwamba kushika machuki ni hatari kubwa. Akaambia chukueni tomato tatu, kila moja achukue yake, atie kwenye shati lake nyeupe, na kila atakachokikiona andike. Siku ya kwanza ambia usifungue mpaka niseme mimi shati muifungue. Experiment yenu ni hiyo. Tomato ikapasuka, wanaandika imepasuka. Lala nayo, amka nayo, imeanza kuvuja vuja, imeanza kunuka, mpaka basi mwalimu bwana, yanuka mpaka watu wanatukimbia. Akaambia hiyo ni tomato na ni siku tatu, tuangalia hali. Mtu kushika machuki miaka 20, mwanzo yanakumaliza wewe. Alhiqdu narun, zile hiqdi na nini na chuki ni moto, zinamchoma mwenzake mwenyewe mwanzo, zinakuchoma zinakumaliza. Ukimwona huyu zungumzi na yeye, ukimwona yule wewe huwezi, ukimwona wewe maradhi yanakumaliza kabisa. Lakini ukisamehe ni neema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na masahaba zake akasema atakaingia sasa ni mtu wa peponi. Akaingia sahaba. Siku nyingine akasema atakaingia sasa mlangoni ni mtu wa peponi huyo. Akaingia yule yule sahaba. Mara nyingine hivyo hivyo, moja kwenye masahaba akawa alitaka kupeleleza alipata vipi daraja hili huyu. Akamwambia mimi nina shida, matatizo ndugu yangu, nataka niwe na wewe kidogo nyumbani, naweza? Akamwambia njoo. Akienda kupeleleza usiku, akimaliza kusali ishai anaenda kidogo, amka tahajjudi yake kidogo, enda alfajiri kidogo, akimaliza enda kazini kidogo, Qurani kidogo, sala zake za jamaa, usiku lala. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akamwambia ndugu yangu, wewe ulibashiriwa pepo na Mtume mara kadhaa, na wala sikuoni kwamba mimi nimekuja kupeleleza kwa kweli, silikuwa sina shida.
Kuna amali gani unayofanya? Akaambia, ikiwa kuna hiyo amali, mimi hulala na ilhali nimemsamehe kila mtu, moyo wangu na usafisha kabisa, sina hikdi, chuki, hasadi na mtu yoyote. Si leo utasikia mtu yuko nyumbani na mke wake miaka miwili azungumzi, yuko na kitanda hichi, yuko na kule, huyu alala rumu hii, huyu yuko na kule, huyu babake ana miaka miwili hazungumzi naye, huyu ndugu yake miaka kadhaa hazungumzi. Huko tunapokwenda hatutaki na sisi kusamehewa. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, Mola subhanahu wa ta'ala hutaki na yeye akusamehe. Al-afu min akhlaqi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kwenye tabia ya mtume na mitume wote. Sayyidina Yusuf ndugu zake walimchukua wakamtupa ndani ya kisima, akaenda akauzwa, akaenda akafungwa, akaenda yote, alipata ufalme, akawaleta wote, akaambia nendeni, nimewasamehe ndugu zangu, akawasamehe. Hiyo ndio utalala raha, ni dini yetu yenye kusameheana. Sababun lidukhuli ljanna, mwenye kuwa kusamehe ni sababu kwamba wewe ukisamehe na Mola atakusamehe, wewe ukirehemu na Mola atakurehemu. Mola akikusamehe madhambi yako waenda peponi. Lingine ya ahbabu fillah, kumalizia ni sababu vitimbi za shetani alokupangia usizungumze, usifanye, usimsamehe, ni shetani huyo. Ukikubali kumfuata wewe umemfuata shetani, ulikataa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taka musizungumze, musifanye, atakukuta chuki, aladawatu walbaghdha. Mola subhanahu wa ta'ala sema anataka kutia chuki kwamba nyinyi mchukiane, uwe wadui, muane. Hiyo ndiyo raha ya shetani. Kule kwamba wewe umeweza kusamehe, kuyawachilia mbali, ulimvunjia shetani program zake na makri zake zote, ukashika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa matunda makubwa ya kusamehe ni maghfiratu dhunub. Allah subhanahu wa ta'ala kusamehe anakupa radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, salamatul qalbi wa rahatul qalb, kwamba moyo wako inaonyesha kwamba wewe moyo msafi. Siku kule tukienda alisema Mola hataki moyo umejaa hakdi na hasadi na chuki na zote. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, moyo ulosafika na hikdi na hasadi na machuki yote na nini. Lingine islahul mujtama, watu wakiwa wamekoseana kidogo na kila kitu, usameheana, mambo yakaendelea. Na ni sababu watu wakupende, iwe ni mke wako, iwe ni baba wewe watoto wako kupende. Ikiwa ni baba wewe husamehe kabisa, umekosewa mtoto wako amekosea, husamehe, mimi sitozungumza na yule mtoto, kweli atakupenda. Kesho ukipata shida na matatizo kweli atakurehemu yule mke. Lakini mke wako akiona amekosa, amefanya, amekubali makosa yake, akaja nisamehe, naomba. Ukimsamehe sababisha mahaba, yasababisha. Lakini ukishikilia tu vile vile, mimi sitokusamehe, ni sifa ya kusamehe mtu kwenye mujtamaa watu mpenda. Iwe ni mke wako atakupenda, iwe ni watoto wako watakupenda, iwe ni mujtamaa yule, mashallah, hata ukimkosea mara moja, lakini moyo wake ni safi, maskini, hapo hapo atakuwa anakusamehe. Na akhiran, ayuha alahbabu fillah, ni kwamba Mola subhanahu wa ta'ala alituambia wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha ni haya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, mwenye kutaka kupata radhi za Allah, kutaka pepo, Mtume ndiyo mfano mwema sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa akisamehe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna atakayepata daraja kubwa kwenda peponi ati na machuki zake na mahikdi na atakuwa jirani na Mtume, lakini hapa kumeoza. Huwezi ndugu yangu. Muhimu inshallah taala tusameheane, tuna madhambi kibao sisi, mashida kibao na nini, tusamehe, tusafishe moyo wetu, na Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe, atupe fi dunya hasana, atupe fil akhirati hasana. Wenye shida matatizo Allah subhanahu wa ta'ala atatulie inshallah taala. Wale wako hospitali Allah subhanahu wa ta'ala ape shifa, atupe pia na sisi kuelewana na kupendana inshallah taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.